بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaitazama historia au tarehe kama inavyofundishwa katika shule za sekondari. Katika kipindi hiki cha leo tutaangalia sehemu ya tatu ya historia inayofundishwa katika kidato cha kwanza. Tulianza na kutazama mtazamo wa makafiri juu ya historia, kisha tukatazama mtazamo wa Uislamu juu ya historia, na leo tunaanza kutazama historia ya mitume mbalimbali ambao wametajwa ndani ya Qur'ani kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Katika historia ya mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutakuwa kuna sehemu kuu mbili za kuangalia. Ya kwanza ni dhana juu ya mitume, yaani kutaka kujua kwamba mitume ni nani na kazi za mitume ni zipi kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini jingine tutakalotazama ni mitume waliobainishwa ndani ya Qur'ani na vile vile na wale ambao tumewachagua kusomeshwa katika kidato cha kwanza kwa mujibu wa muhtasari huu. Kwa hiyo tunapotazama juu ya mitume waliobainishwa ndani ya Qur'ani, tunakuta kwamba kimsingi kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 40 aya 78, mitume walioletwa hapa ardhini ni wengi. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako Muhammad, wengine katika wao tumekusimulia habari zao na wengine hatukukusimulia. Kwa hiyo katika wale ambao wamesimuliwa ni mitume 24 na yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa wa 25. Mitume hao si wengine bali ni Mtume Adamu alaihi salam, kisha akafuatiwa na Mtume Idrisa alaihi salam, kisha akafuatiwa na Mtume Nuhu alaihi salam, kisha Mtume Hud alaihi salam, kisha akafuata Mtume Saleh alaihi salam, kisha akafuata Mtume Ibrahim alaihi salam, kisha akafuata Mtume Lut alaihi salam, kisha Ismail alaihi salam, kisha Ishaq alaihi salam, kisha Yaqub alaihi salam, kisha Yusuf alaihi salam, kisha Ayub alaihi salam, kisha Shuaibu alaihi salam, kisha akatajwa tena Nabii Musa alaihi salam, akatajwa Nabii Harun alaihi salam, na akatajwa Nabii Aliyasa alaihi salam, na akatajwa Mtume Dhulkifli alaihi salam, akatajwa pia na Nabii Daudi alaihi salam, akatajwa na Nabii Suleiman alaihi salam, na akatajwa Nabii Ilyasa alaihi salam, akatajwa Nabii Yunus alaihi salam, akatajwa Nabii Zakaria alaihi salam, akatajwa Nabii Yahya alaihi salam, na mwisho akatajwa Nabii Isa alaihi salam. Hawa ni mitume ambao wametajwa kwa majina ndani ya Qur'ani. Lakini ukirejea Qur'ani inasema ametuma mitume wengi, wengine habari tumeambiwa na wengine habari hatukuambiwa. Lakini pamoja na hayo yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anaeleza kwamba mitume walioletwa katika ardhi tangu Nabii Adam alaihi salam mpaka yeye wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jumla ya mitume 124,000. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya kuzingatia. Lakini katika wale ambao wametajwa kwa ajili ya muhtasari wa kipindi hiki si wengine bali tutataja habari za Nabii Adam alaihi salam, Kisha tutataja habari za Nabii Nuhu alayhi salam, kisha tutataja habari za Nabii Ibrahimu alayhi salam, kisha tutaangalia habari za Nabii Lut alayhi salam, kisha Nabii Shuaib alayhi salam, kisha Musa alayhi salam, na mwisho tutamalizia na Nabii Isa alayhi salam. Kipindi cha leo tutakuleteni habari za Nabii Adam alayhi salam peke yake. Nini lengo la kupitia historia ya mitume hawa kwa wasomaji? Kwanza ni kuwaandaa na kuwapa ari na hamasa ya kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii. Ni lengo la kwanza la historia ya mitume hii. Lengo la pili ni kuwasaidia kujiepusha na watu waovu waliokanusha ujumbe wa mitume wao, kwamba uangalie tabia za wale waovu waliokanusha ujumbe wa mitume wao, nini ambacho kiliwatokea. Na jambo la tatu ni kutia ari na hamasa ya kuipitia historia ya mitume wote waliobainishwa katika Qurani, ukiacha hawa saba ambao tumetaja habari zao katika kipindi hiki. Kwa hiyo hebu tuanze moja kwa moja na historia ya Nabii Adam alayhi salam. Katika historia ya Nabii Adam alayhi salam tutaangalia jambo la kwanza, kuumbwa kwake. Jambo la pili tutakalolitazama ni hadhi ya Nabii Adam alayhi salam na kizazi chake. Jambo la tatu ambalo tutalitazama ni kuhusiana na mahusiano yake na Ibilisi na kiburi cha Ibilisi alichokifanya na kuleta uadui dhidi ya mwanadamu. Na kile jingine ambalo tutalitazama pamoja na hili la Ibilisi na vitimbi vyake, tutaangalia maisha ya Nabii Adam alayhi salam na mke wake huko peponi. Lakini jingine tutaangalia nini tofauti ya Ibilisi na Adam alayhi salam katika utendaji wao, tutaangalia hiyo kwa kina. Na kisha tutatazama juu ya mwanadamu kuletwa ardhini na vile vile mwanadamu kuletewa mwongozo hapa ardhini, na vile vile tutaleta kwa muhtasari historia ya watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salam. Na hapo tutakuwa tumemalizia kipindi chetu hiki na kuangalia mafunzo yatokanayo na historia ya Nabii Adam alayhi salam. Sasa tuangalie kipengele cha kwanza ambacho ni kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam. Kwanza tujue kwamba Adam alayhi salam ni mtume wa kwanza na vile vile ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Hii inatupa picha kwamba katika vipindi vyetu tulivyoanza kutazama huko nyuma, kulikuwa na nadharia ambazo zilijifanywa kama ni za evolution, lakini ukiangalia ni za makafiri, kuhusiana na dhana ya mabadiliko wanayoita evolution, kwamba mwanadamu ni amebadilika kutoka katika aina nyingine za viumbe na kuja kuwa mwanadamu. Lakini hapa katika Uislamu inatuonyesha kwamba kuna dhana nyingine, kuna fikra nyingine ambayo ni si nyingine, ni fikra ya kuumbwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuumbwa kama mtu, sio kama kitu kingine alafu akabadilika, ameumbwa kama mtu, tunaipata katika Uislamu ambapo Mwenyezi Mungu anatuonesha namna ambavyo mwanadamu wa kwanza aliumbwa. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 15 aya 28 na 29 kwamba nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti, wenye kutokana na matope meusi yaliyovunda. Basi nitakapomkamilisha na kumpuliza roho inayotokana na mimi, basi mumwangukie kwa kumtii. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika sura ya 15 aya ya 28 na aya ya 29. Lakini vile vile ukitazama ujumbe huu unaopatikana katika sura ya 38 aya ya 71 na aya ya 72. Sasa baada ya kuangalia kwamba mwanadamu ameumbwa tena kwa udongo utoao sauti mkavu na akapuliziwa roho, tuangalie ni ipi hadhi ya Adamu alayhi salam na kizazi chake. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia malaika kabla ya kumuumba Adamu alayhi salam kuwa atamleta khalifa, yani kiongozi katika ardhi. Lengo ni kusimamisha ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata mwongozo wake aliyomletea. Haya tunabainishiwa katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 30, pale Mwenyezi Mungu aliposema, na wakumbushe watu habari hii Wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nataka kuleta khalifa katika ardhi. Wakasema malaika, utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utukufu wako. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi nayajua msiyoyajua. Hii ni sura ya pili, Suratul Bakara aya 30. Na ukiangalia aya zinazofuata zinazidi kutoa kwa ufafanuzi juu ya ile ahadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika. Akasema Mwenyezi Mungu katika aya 31 ya sura ya pili, na Allah akamfundisha Adam majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika, akasema kuwaambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli kuwa ninyi ndio wajuzi wa mambo. Wakasema malaika katika aya 32, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha, bila shaka wewe ndiye mjuzi na mwenye hekima. Na katika aya ya 33 kwenye sura hiyo ya pili akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Adam, waambie majina yake. Alipowaambia majina yake alisema Allah, sikuwaambieni kwamba mimi najua siri za mbinguni na ardhini, tena najua mnayoyadhihirisha na mliokuwa mnayaficha? Baada ya hapo katika aya ya 34 Mwenyezi Mungu akasema, na wakumbushe watu habari hii tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, akakataa akajivuna, na tokea hapo alikuwa katika makafiri. Kwa hiyo aya hizi zinatupa mafundisho kadhaa kwamba Adam na kizazi chake wamekusudiwa kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Pili, tunajifunza kwamba ukhalifa wa Allah unaambatana na elimu ya kutosha juu ya mazingira ya ardhi na namna ya kukabiliana nayo. Kupewa majina ya vitu vyote ni sawa na kupewa fani zote za elimu. Kwa hiyo mwanadamu ukhalifa wake unatokana na elimu. Tatu, mwanadamu cheo chake kupanda kwa kupigania kusimamisha kwa ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo cha malaika kuelekezwa walete sijida ni kitendo cha heshima ya hali ya juu ambacho kinamstahiki Allah pekee. Hapa lengo ni kuonesha hadhi ya mwanadamu mbele ya malaika na viumbe wengine, kwamba huyu nimemtukuza, yuko karibu yangu, na ndio maana nimemteua awe ni mwakilishi wangu, kwa hiyo mumheshimu. Na jingine tunajifunza kwamba ubora wa kusimamisha ukhalifa katika Uislamu unaonyeshwa katika aya zifuatazo, kwamba enyi mlioamini, je, ni kujulisheni biashara itakayo kuokoeni na adhabu yumizayo, katika sura ya 61 sura Saf aya ya 10. Sura kwa aya ya 11 Mwenyezi Mungu anasema biashara yenyewe ni hii: muaminini Allah na mtume wake, na piganieni dini ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa ninyi mnajua. Kwa hiyo hapo tumeona kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam, na pili tumeona hadhi yake. Sasa hebu tutazame juu ya kiburi au kiburi cha Ibilisi na uadui wake dhidi ya binadamu. Kwanza tufahamu kwamba Ibilisi ni katika jamii ya majini. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanajichanganya, wanaona kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema msujudie, akawaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, kana kwamba Ibilisi ni malaika, lakini kitendo cha kukataa kumsujudia Adam ndio akawa jini. Hapana, Ibilisi ni katika jamii ya majini, na ushahidi ni hii aya ambayo naleteni sasa hivi. Mwenyezi Mungu katika sura ya 18 aya 76 anasema, basi malaika wakatii amri ya kusujudu wote isipokuwa Ibilisi, akajivuna akawa katika makafiri. Allah alimuuliza, e Ibilisi, kipi kilichokuzuia kumtii yule niliyemuumba kwa mkono yangu? Je, unatakabari au umiongoni mwa wakubwa kweli? Akasema Ibilisi kwa kujibu, mimi ni bora kuliko yeye, kwani mimi umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo hapa Ibilisi anajieleza wazi kwamba yeye ameumbwa kwa moto wakati mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Na tunachopata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba malaika wao wameumbwa kutokana na nuru, hawakuumbwa kwa moto. Kwa hiyo ni vizazi viwili tofauti, huyu ameumbwa kwa nuru, huyu ameumbwa kwa moto na mwingine ameumbwa kwa udongo, kama tunavyojifunza katika hii sura ya 18 aya ya 76. Lakini kingine ambacho tunajifunza kutokana na hili swali ambalo ameulizwa Ibilisi na majibu yake, Tunaona kwamba Ibilisi hakujibu swali, kwa sababu swali ambalo aliulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa nini hukutekeleza amri yangu? Badala yake tunaona kwamba Ibilisi alileta majigambo. Majigambo gani? Kwamba yeye kaumbwa kwa moto, na si kujigamba tu, na akaleta na dharau, akasema huyo Adamu huyo unayetaka nimsujudie kaumbwa kwa udongo huyo. Kumbuka amri ni ya muumba wa wote wawili ambao ni Adam na Ibilisi, na yeye muumba wao anawajua wote vizuri, anamjua Adamu alayhi salam na vile vile anamjua Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi hakupaswa kuonesha kwamba kuumbwa kwa moto ni bora kuliko kuumbwa kwa udongo. Sicho alichokuwa anatakiwa kutekeleza, alitakiwa atekeleze amri ya muumba wake. Nini hukumu ya Allah kwa Ibilisi baada ya majibu haya? Allah akasema, basi toka humu, kwani umetengwa na rehema, na hakika laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo. Hii ni sura 38 aya 77 na aya 78. Na bado Ibilisi pamoja na kulaaniwa yuka akashikilia msimamo wake, hakukiri kosa wala kuomba toba ya kweli. Alifanyaje? Akaona kwamba lawama hapa amtupie Adamu alayhi salam na kuwapa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa atalipiza kisasi kwa Adamu alayhi salam na kizazi chake kwa kuwapoteza na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura 38 aya 82, Mwenyezi Mungu anasema, akasema Ibilisi, naapa kwa haki ya utukufu wako, bila shaka nitawapoteza wote hao watoto wa huyu adui yangu Adam. Aya nyingine zinafafanua zaidi kama ilivyo katika sura Taaraf sura ya 7 aya 16 hadi ya 18, ambapo mwisho Allah akamwambia, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudharauriwa na mwenye kufukuzwa, atakaye kufuata miongoni mwao nitamtia motoni, niijaze jahannam kwa nini nyote. Kwa hiyo hiyo ni sura ya 7 aya ya 18 ambayo Mwenyezi Mungu anahitimisha juu ya habari za Adam. Lakini jingine tunalojifunza ni kwamba Ibilisi akakiri kuwa hawezi kuwapoteza wote. Akasema Ibilisi katika sura ya 15 aya 39 mpaka 42, akasema, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea, basi nitawapambia upotofu katika ardhi na nitawapoteza wote isipokuwa wale waja wako waliosafika kweli kweli. Allah akasema, hii njia yao ya kuja kwangu imenyooka, wanaweza kunijia wakati watakao. Hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao isipokuwa wale wenye kufuata kwa hiari zao katika hao wapotofu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anabainisha wazi kwamba wale ambao wanataka kufuata njia ya Mwenyezi Mungu, njia imenyooka, lakini yule ambaye kwa hiari yake anataka kufuata upotofu, huyo ajue atakuwa pamoja na Ibilisi na wote watakuwa huko motoni. Kisha Mwenyezi Mungu anatupa taarifa kwamba Nabii Adamu alayhi salam alimpelekea kumuumba mke wake na wakaishi huko peponi. Haya tunapata wapi? Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 aya ya kwanza anasema, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi, yani asili moja, na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile, na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutokana na wawili hao. Kwa hiyo wote wawili waliwekwa katika pepo, walipewa uhuru wa kufurahia wapendavyo ndani ya bustani na kula matunda yote wayapendayo, lakini wasikaribie matunda ya mti mmoja tu waliobainishiwa. Ibilisi aliwalaghai Adamu alayhi salam na mkewe na kula matunda ya mti ule waliokatazwa. Haya tunapata wapi? Katika sura ya 7 aya 19. Mwenyezi Mungu anasema, kisha Allah akasema, na wewe Adam, kaa peponi pamoja na mkeo na kuleni mnapopenda, lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu. Basi shetani naye ni yule Ibilisi aliwatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao walizofichiwa, na akasema, Mola wenu hakukukatazeni mti huu ila kwa sababu hii, msije kuwa malaika au kuwa miongoni mwa wakaao milele msife. Katika sura ya 7 aya 20. Na Mwenyezi Mungu anaendelea katika sura ya 7 hiyo hiyo aya 21 na 22, naye akawaapia kuambia, kwa yakini mimi ni mmoja wa watoao shauri njema kwenu.
Ni maneno ya Ibilisi haya. Basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake, na walipouonja mti ule aibu zao zikawadhihirikia, na akawaingia kujibandika majani ya miti ya huko peponi. Na Mola wao akawaita akawaambia, je, sikuwakatazeni mti huu na kuwaambieni ya kwamba shetani ni adui yenu aliye dhahiri? Wakasema Adam na mke wake, Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yaani katika sura ya 7 aya 23 Mwenyezi Mungu anasema, wakasema Adam na mke wake, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kuturehemu, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Baada ya hapo, kinachofuata ni kulinganisha na kutofautisha matendo na tabia za Adamu alayhi salam pamoja na Ibilisi. Tukiangalia kwa upande wa Nabii Adamu alayhi salam, yeye ameumbwa kwa udongo, kisha amepewa elimu ya kila kitu na akapewa na mwongozo, kisha ameteuliwa kuwa khalifa katika ardhi. Na jingine tunalojifunza kutokana na Adamu ni kwamba alipomkosea Allah kwa kushindwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kula na kula katika mti uliokatazwa, Nabii Adamu na mke wake walimuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jingine tunalojifunza ni kwamba Allah aliwasamehe baada ya kutubia na Allah kumpa dhima ya kuwa khalifa katika ardhi, na watakaotekeleza vilivyo dhima hii watarudishwa tena peponi, lakini watakao kuwa wamekataa au watakaoacha kuitekeleza hao wataadhibiwa pamoja na Ibilisi. Lakini tukitazama kwa upande wa Ibilisi, yeye ameumbwa kwa kutumia miale ya moto. Amepewa elimu lakini si kubwa kama ile ya kiwango cha Adamu alayhi salam. Pia yeye hakuteuliwa kwamba ndio khalifa mkuu katika ardhi, lakini anapaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu kama anavyopaswa Adamu alayhi salam kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini alipomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutotekeleza amri ya Allah ya kutosujudu katika ardhi, Ibilisi alijitetea kuwa yeye ni bora kuliko Adam kutokana na tofauti zao za kuumbwa. Allah alimlaani na kumfanya kuwa ni miongoni mwa makafiri na hivyo kuwa miongoni mwa wanaostahili kuadhibiwa motoni. Yeye badala ya kuomba toba, tunajifunza kwamba anaomba muda wa kuwapoteza au kulipiza kisasi katika kizazi cha Adam alayhi salam, na kwamba wakati wote atakuwa anajitahidi kuwapoteza hao isipokuwa wale ambao wameongozwa na Mwenyezi Mungu kweli kweli. Kwa hiyo hizi ni tofauti za haya makundi mawili ambavyo tunaweza kuziona. Kwa hiyo baada ya hapo wote wawili, Adamu alayhi salam na mke wake pamoja na Ibilisi, wakateremshwa katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema, wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipoambia malaika, mimi nitaleta khalifa kukaa katika ardhi, kama tulivyojifunza katika sura ya pili ya 30. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika sura ya 7 ya 24 mpaka 25 kwamba akasema, shukeni katika ardhi, ninyi kwa nini ni maadui, na makao yenu yatakuwa katika ardhi, na starehe yenu pia mpaka muda ni utakao mimi mwenyewe. Akasema Mwenyezi Mungu, mtaishi humo na mtafia humo na mtatolewa humo, yani mtafufuliwa kwenda akhera kulipwa kulingana na yale ambayo mmeyatenda. Kwa hiyo Nabii Adam alayhi salam na mke wake pamoja na Ibilisi na majini wengine na kizazi cha Adam na kizazi cha majini, wote wako katika ardhi, kama ambavyo tumeambiwa hatukuomba wanadamu na majini isipokuwa niabudu. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu, lakini watakaokosea Mwenyezi Mungu ameshatoa maelekezo kwamba watu hao watashukia motoni. Sasa mwanadamu hakuachwa hivi hivi hapa ardhini. Badala yake tunajifunza kwamba kuna mwongozo wa Allah kwa wanadamu. Maisha ya mwanadamu hayakuanza gizani, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanadamu mwongozo. Haya tunajifunza kwenye Qur'ani sura ya pili aya 38 hadi 39, pale Mwenyezi Mungu aliposema, tukasema shukeni humo nyote, na kama ukikufikieni mwongozo utokao kwangu, basi watakaofuata uongozi wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Lakini wenye kukufuru na kuyakadhibisha maneno yetu, hao ndio watakuwa watu wa motoni, humo watakaa milele. Kwa hiyo huu ni utaratibu toka mwanadamu wa mwanzo hadi mwisho. Ni mwongozo unaogusa maisha ya mtu binafsi, maisha ya taifa na maisha ya kimataifa, na katika nyanja zote za maisha.
Mahali popote na wakati wowote tujue kwamba upo mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Tukiukanusha, Waswahili wanasema imekula kwetu. Tukiutekeleza ipasavyo, tutafaidika kwa sababu tutaingia katika pepo za Allah. Tumalizie historia ya Nabii Adam alayhi salam kwa kuangalia historia ya watoto wake wawili wa Adam alayhi salam. Mmoja katika hao watoto wake wawili alitoa sadaka, sadaka yake ikakubaliwa, na mwingine sadaka yake ilikataliwa. Hebu tuangalie katika Qurani Mwenyezi Mungu anatuambia nini juu ya haya. Anasema Mwenyezi Mungu, nawasomee habari za watoto wawili wa Adam. Kwa kweli walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja wao na mwingine haikukubaliwa. Akasema yule asiyekubaliwa kwa sadaka yake, nitakuua. Akasema yule aliyeahidiwa kuuawa, Allah huwapokea wamchao tu. Kama utanyosha mkono wako kwangu kuniua, mimi sitanyosha mkono wangu kwako kukuua. Hakika mimi ninamuogopa Allah, Mola wa walimwengu. Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, na kwa hiyo uwe miongoni mwa watu wa motoni. Na haya ndiyo malipo ya watu wa madhalimu. Basi nafsi yake ikamwezesha kumuua nduguye na akawa miongoni mwa wenye kuhasirika. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta kunguru anayefukua katika ardhi ili amwonyeshe jinsi ya kuificha maiti ya ndugu yake. Akasema yule ndugu aliyeua, ole wangu, nimeshindwa kuwa sawa na kunguru na kuficha maiti ya ndugu yangu. Basi akawa miongoni mwa wenye kujuta. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu au bila ya kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote. Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote. Bila shaka mitume waliwafikia na hoja zilizo wazi, kisha wengi katika hao baada ya haya wakawa waharibifu sana katika nchi. Kwa hiyo haya ni kwa ufupi historia ya Nabii Adam alayhi salam mpaka kwa watoto wake. Hebu tuangalie sasa mafunzo yatokanayo na historia ya Nabii Adam. Jambo la kwanza tunajifunza kwamba utukufu wa mtu katika Uislamu ni kutokana na uwajibikaji wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaorandana na elimu sahihi, hautokani na nasaba, rangi, kabila au utajiri wake. Jambo la pili, tujiepushe na tabia za kiibilisi. Tabia za kiibilisi baadhi yake ni hizi ambazo tumezitaja hapa. Ya kwanza ikiwa ni kumdharau mtu kutokana na nasaba yake au rangi yake. Ibilisi alimdharau Adam kwa sababu ameumbwa kwa udongo. Lakini la pili ni kujitukuza kutokana na asili ya unasaba. Yeye amejitukuza kwamba yeye ameumbwa kwa moto, kwa hiyo anajiona ni bora zaidi. Kuwa na chuki ya neema alizopewa mwenzako ambazo wewe huna. Nabii Adam alayhi salamu amepewa khalifa. Chuki zote za Ibilisi ni kwamba cheo kile alikuwa anakitaka lakini hakukipata, amekipewa Adam alayhi salam. Lakini nyingine ni kujiepusha na kiburi na majivuno, kwamba Ibilisi pamoja na kupewa amri akaikataa, lakini badala ya kuwa na tabia ya kuomba toba, yeye akajivuna, akaona kwamba mimi nipe muda nitaweza kufanya, yani nitaweza kuwapoteza wote hao na kadhalika. Lakini jingine ni kwamba tabia ya kukosea kisha kutafuta dharura badala ya kuomba msamaha ni tabia mbaya sana, ni tabia ya kiibilisi. Kama umekosea tubu, na hakuna jambo gumu sana kwa mwanadamu kusema nimekosea nisamehe. Wengi huwa hawawezi kusema hivi, badala yake watu wanatafuta dharura, mimi nilifanya hivyo kwa sababu hii, mimi nilifanya hivyo kwa sababu hii. Kwa hiyo tujiepushe na tabia za kiibilisi. Lakini jingine, tuige tabia na mwenendo wa Nabii Adam alayhi salam. Tabia zipi tunazozungumzia hapa? Kwamba unapokosea au kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe wepesi wa kuomba msamaha kwa Allah na kuahidi kutorejea tena kosa. Lakini jingine ambalo tunajifunza hapo ni kwamba muda wote tuchukue tahadhari na vitimbi vya shetani. Shetani bado yupo, Mwenyezi Mungu ameshatuambia mtakuwa maadui ninyi kwa nini. Kwa hiyo wakati wote tuwe wepesi wa kuchunguza juu ya tabia ambazo ni mbovu, tuweze kujiepusha nazo. Lakini jingine ni kujitakasa na kumwomba Allah ambaye Allah hupokea toba kila anapoombwa. Lakini jingine ambalo tunajifunza ni kwamba ondosha ubaya kwa kutenda wema na kusamehe, kama tulivyoona kwa watoto wa Adamu alayhi salam. Yule ametaka kusema nitakuua, akamwambia mimi najiepusha na Allah kwamba mimi sitakuwa miongoni mwa wenye kunyosha mikono kwako. Lakini jambo jingine tunalojifunza katika historia ya Nabii Adam alayhi salam ni kwamba kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiburi kama alivyofanya Ibilisi ni jambo baya mno na la hatari.
Kwani humpelekea mtu kupigwa muhuri moyoni mwake kiasi cha kumfanya asione haja yoyote ya kuomba toba. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya ya 6 hadi ya 7, hakika wale waliokufuru kwa ukaidi tu na inadi ni sawa kwao ukiwaonya au usiwaonye hawataamini, kana kwamba Allah amepiga muhuri juu ya nyoyo zao na juu ya masikio yao na juu ya macho yao pana kifuniko, basi watakuwa na adhabu iumizayo. Hapa tunakamilisha kipindi chetu hiki kwa kutazama historia ya Nabii Adam alayhi salam, tangu kuumbwa kwake, kuumbiwa mkewe, kisha kupewa mitihani na Ibilisi kwa pamoja, na kisha kuomba msamaha, na hatimaye tabia za watoto wake na kizazi chake hadi hivi leo hii. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia historia ya Nabii Nuhu alayhi salam. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.